Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kwa mahaba ulonipa nimenogewa. I wish ingekuwaga na mavumba.
Ehe, kwa mara nyingine tena nimerudi hewani, au wazungu wanasema once again niko nair right now. Mr. Emma himself Middle Simba, that's my name. Leo hii nimekuja kuletea vitu 10 ambavyo wasanii hawa wawili wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa hapa East Africa. Namzungumzia Rajab Abdul Kahali maarufu kama Harmonize pamoja na baba yake kimziki Nasibu Abdul Juma au Diamond Platnumz wanavyo in common au wanafanana, yani hivi vitu viwili viko pande zote kwa Diamond pamoja na Harmonize pia. Utavijua hivyo vitu 10 ambavyo pengine ulikuwa vifahamu ambavyo Diamond Platnumz anavyo, pia Harmonize anavyo.
Maitalia ni julavo uwe nami mi mwenzako taumia.
Unajua binadamu tunaweza kutofautiana sura, rangi, unene, lakini kuna vitu tukawa tunafanana au kuna vitu tukawa tunavyo in common. Mimi pamoja na wewe pia kuna vitu tunaweza tukawa tunafanana ila hujui kama tunafanana. Ndugu yangu wa kule mkoani Mwanza Mayunga au Masunga, kuna vitu anaweza akawa anafanana na ndugu yangu kutoka kule jijini Mbeya Kaja Kafwile. Kuna vitu anaweza akawa anafanana lakini kabila ni tofauti, sura ni tofauti, kila kitu anatofautiana, ila kuna vitu wanavyo in common bila wao wenyewe kujijua. Sasa Harmonize ni Makonde, Diamond Platnumz ni mtu kutoka kule mkoani Kigoma Manyema, lakini kuna vitu ukijaribu kuwatazama kwa makini kabisa, kuna vitu wanavyo in common. Bila kupoteza muda, naomba nianze na kitu cha kwanza ambacho watu hao wawili wote wanavyo au wasanii hao wawili wote wanavyo. Kwanza kabisa, inabidi ujue wote wanaimba aina moja ya sauti inaitwa tenor voice. Hii ni sauti ya tatu. Hii ni sauti inayopatikana kati ya countertenor pamoja na baritone. So iko katikati, sauti ya tatu, sauti moja maridhawa kabisa. That's why watu wengi sana wanapenda nyimbo zao na sauti zao zilivyotamu. Diamond Platnumz anaimba hiyo tenor voice pamoja na Harmonize pia anaimba hiyo hiyo aina ya sauti. Hiki ni kitu ambacho Diamond Platnumz na Harmonize wote wanacho, japo watu wengi najua mlikuwa hamjui hiki kitu. Inabidi ulijue hilo leo kwamba wote wanaimba sauti moja.
Ama niwe fundi wa kuigiza kakanumba mwarobaini mchungu kiuziwa.
Kitu kingine ambacho Diamond Platnumz anacho au Nasibu Abdul Juma anacho and Harmonize pia au Rajab Abdul Kahali anacho ni wote wana jicho la tatu. Unalijua jicho la tatu au kizungu unaweza kuita vision. Wote wana vision, wana maono ambayo watu wengi hatuna. Kuna kwaya moja ya KKT Ukombozi inapatikana Msasani, wana wimbo mmoja unaitwa Jicho la Tatu. Muombe Mwenyezi Mungu akupe jicho la tatu.
Mungu naomba.
Usije ukadhani jicho la tatu linakaa kwenye mguu au linakaa sijui kwenye nini. Hapana, jicho la tatu ambalo hawa wanazungumzia hapa, japo wana maana tofauti na hii ambayo mimi naenda kukupa. Jicho la tatu ambalo mimi nalizungumzia hapa ni jicho ambalo litakuwezesha wewe kuona zaidi kesho na kesho kutwa kuliko kuona leo. Watu wengi unajua katika maisha tuna tabia ya kuona siku ya leo, lakini kesho na kesho kutwa hatuioni. Nasibu Abdul Juma pamoja na Rajab Abdul Kahali wote wana jicho la tatu. Wote wanaitazama zaidi kesho na kesho kutwa zaidi ya leo. That's why misingi ambayo walijijengea tangu kitambo ndio inayowafanya mpaka leo hii wako kwenye game na hawatetereki. Yani up to leo wako very strong, hawajayumba wala nini. Unajua mziki una mambo mengi sana, mziki una vita, mziki una fitna. Diamond Platnumz alipotaka kuiteka hii East Africa kimziki, alitengeneza timu ambayo ni very strong, timu ambayo ina nguvu sana, na ni kitu ambacho pia Harmonize amekifanya baada ya kuondoka Usafini. Richard Martin au Rich Mavoko alishindwa hilo, kuangalia kesho zaidi na kesho kutwa, yeye akaangalia leo, akafanya mziki wake kivyake, akahisi huenda unaweza kutembea bila kuwa na timu imara nyuma yake.
Lakini Harmonize akafikiria zaidi kesho na kesho kutwa. Right now ametengeneza timu ambayo ni strong, japo ndio inaanza, lakini imemfikisha mpaka leo hii hapa ambapo yupo, imemfikisha leo hii alipo sasa, na itaendelea kumfikisha inshallah. Tumwombee Mwenyezi Mungu, kwa sidhani kama kuna binadamu ambaye anamwombea binadamu wenzake mambo mabaya. Itamfikisha pia huko ambako anatarajia kufika. So ana maono ambayo watu wengi hatuna, na Diamond Platnumz hiki kitu anacho tangu zamani. Kufikiria kuanzisha media yake Wasafi Media ni kitu ambacho watu wengi walifikiria kwamba kitaenda kitaenda, mwisho wa siku kitakufa, lakini up to leo kitu kinazidi kupepea tu hicho na kinazidi kumsaidia yeye pamoja na wasanii wake wa Wasafi. So aliangalia baada ya kufungiwa, I mean ngoma za Wasafi kufungiwa kwenye baadhi ya vituo vya radio pamoja na TV, akaona it's better anzishe Wasafi Media. Ni jambo ambalo watu wengi sana walimbeza, na yeye pia alisema kwamba alimwambia Babu Tale na viongozi wengine pale, wakahisi huenda hiki kitu hakiwezi kufanikiwa, lakini yeye aliona kinaweza kufanikiwa kama akitumia njia hizi na hizi na hizi. And up to leo Wasafi Media ni moja kati ya media kubwa hapa East Africa. Jicho la tatu. Muombe Mwenyezi Mungu akupe jicho la tatu, ufanye vitu ambavyo kesho kutwa vitakusaidia, sio leo tu. Kuna watu wakipata 10,000 leo wanaila, lakini kuna baadhi ya watu wakipata 10,000 leo wanaiinvest ili ije kumsaidia kesho. Hilo ndio jicho la tatu ambalo tunalizungumzia hapa. So Harmonize pia ana hicho kitu kinachoitwa jicho la tatu. Hivi unafahamu kama Zoom Extra ni video production ambayo right now inafanya vizuri sana hapa East Africa. Wazo lilitoka kwa Harmonize. Alihisi hiki kitu huenda kinaweza kuwa msaada hapo mbeleni. Alikuwa ana hela, lakini alipomfikishia mawazo Diamond Platnumz, naye pia akaafiki, akaona hiki kitu kweli kinaweza kutusaidia mbeleni, akapitisha kile kitu. And up to leo Zoom Extra naweza kusema ni moja kati ya video productions namba moja hapa East Africa. Sidhani kama kuna ubishi juu ya hilo. Hicho kitu ndo kitu tunachokiita jicho la tatu. Wote wawili Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wana jicho la tatu, na vitu vingi hivi Harmonize ameviiga kutoka kwa Diamond Platnumz au amejifunza kutoka kwa Diamond Platnumz. Tunaruhusiwa kujifunza, ndugu yangu. Ukimwona mtu amefika mahali fulani, usione aibu kujifunza kutoka kwake. It's better ujifunze kutoka kwake na vitu hivyo vitakusaidia mbeleni. Kitu cha tatu ambacho wote wawili wanacho in common ni kwamba wote wanajituma katika kazi na wana ubunifu mkubwa kwenye kazi zao. Hiki kitu sidhani kama anahitaji kukielezea sana, nadhani mnamfahamu vizuri Diamond Platnumz ni mtu ambaye anafanya kazi 24 hours. Ukiingia sijui saa 9 usiku, saa 10 usiku utamkuta yuko online, so anafanya kazi still, lakini kuna baadhi ya watu muda huo tumelala. Harmonize pia ni mtu ambaye anafanya kazi masaa 24, so wanajituma katika kazi, lakini pia kazi zao wanazifanya kwa ubunifu mkubwa. The way ambavyo wana promote nyimbo zao, the way ambavyo wanafanya record label zao ziwe kubwa, the way ambavyo wanapromote wasanii wao, unaweza ukaona kabisa wanatumia nguvu kubwa, wanajituma na ubunifu mkubwa. So wote wawili wanajituma katika kazi na wana ubunifu mkubwa katika kazi. Kitu cha nne ambacho wote wawili wanacho ni kwamba wote wawili wana nyota za kupendwa. Wote wawili wana nyota za kupendwa na watu au nyota ya kupendwa na watu. Kuna baadhi ya watu hatuamini katika ya mambo ya nyota na vitu kama hivyo, lakini ya mambo ya nyota pia nisikudanganye, according to wanajimu mbalimbali yapo. Kuna watu wana nyota za kupendwa, kuna watu pia wana nyota za kawaida tu. So wote wawili hawa wana nyota za kupendwa. That's why wanapofanya matamasha makubwa yanajaa, wakienda kupiga tukio mahali watu wanakuwa kama wote. Harmonize akitokea mahali cameras kama zote, Diamond Platnumz akitokea mahali cameras kama zote, wakipiga show mahali watu wanajaa. Harmonize pia akipiga show mahali watu wanajaa. So wote wawili wana nyota ya kupendwa. Hem, tazama hapa, usije ukasema Middle Simba na kudanganya. Tazama ya mafuriko then utajua hiyo nyota ya kupendwa naizungumzia ni ipi.
Everybody now, somebody say yeah. Somebody, kanyaga kama pigo za rafiki, kanyaga kama pesa rafiki, kanyaga kuonyesha kuonyesha wasiwasha kudandia, wakuomba bandia, vitisho vya bandia ukivipaa yote madai vinakimbia.
Everybody, uzushi, maisha kufeki, nuksi, kudadadeki, mawifi, mpaka maex, mikosi,
Kanyaga.
Kitu cha tano ambacho wote wawili wanacho in common ni wote wawili wanajua kujibrand. Ukitaja wasanii wawili ambao wanajua kujibrand hapa East Africa, wa kwanza utamtaja Diamond Platnumz na wa pili utamtaja Harmonize. Kujibrand, sijui kama mtakuwa mnanielewa, ni namna ambavyo unaweza kuilinda na kuifanya brand yako izidi kuwa kubwa. Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajua vizuri kabisa kuilinda na kuendelea kuifanya brand yake ikawa kubwa. That's why siku hadi siku makampuni makubwa, I mean endorsement zinazidi kuwa nyingi kwa upande wake. Msanii ambaye naweza kusema ana endorsement nyingi hapa East Africa ni Diamond Platnumz. Then Harmonize pia anazo right now, ni balozi wa Sayona Tanzania, lakini pia ni balozi wa CRDB Bank. Hiyo ndo maana ya kujibrand. Unapata ubalozi au makampuni makubwa yanakuamini kwa sababu wewe unajua kuilinda brand yako na kuifanya brand yako iendelee kuwa kubwa. So Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wanajua vizuri kabisa kulinda brand zao na kuendelea kuzifanya brand zao zizidi kuwa kubwa siku hadi siku. Kitu nambari 6 ambacho Harmonize na Diamond Platnumz wanacho in common ni kwamba wote wametokea kwenye familia masikini. Wote wametokea kwenye familia mboga nusu. Nadhani unaifahamu vizuri kabisa background ya Harmonize na background ya Diamond Platnumz. Nimekuwa nikikuletea hapa historia za hawa wasanii wawili, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize pia. Wote wametokea kwenye familia masikini sana. Kitu cha saba ambacho inabidi ukijue ni kwamba wote hawajavuka elimu ya form 4. Yaani wote hawajavuka elimu ya form 4. Harmonize aliishia njiani, Diamond Platnumz alikomea form 4 pale, then na kuendelea na shule kwake ilikuwa sio first priority, akaamua kuingia katika biashara ndogo ndogo. Harmonize pia aliamua kuingia kwenye biashara ndogo ndogo za umachinga, akafanya shughuli hizo na mwisho wa siku akaingia kwenye mziki. Kitu ambacho wanatofautiana ni kwamba Harmonize before alikuwa anawaza kuwa mcheza mpira, cause alihisi huenda anaweza kucheza mpira vizuri zaidi ya kuimba mziki. Alikuwa anafanya mziki just for fun, lakini mwisho wa siku akaja kuwa serious katika mziki. Lakini Diamond Platnumz baada ya kufanya biashara ndogo ndogo, kitu ambacho alikuwa anakiamini zaidi ni mziki, na aliamini atakuja kuwa msanii mkubwa hapa East Africa. Alianzia nchini Tanzania, East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Kitu namba 8 ambacho watu hao wote wawili wanacho ni kwamba wote wana bahati ya kutoa hit song. Nikiongelea hit song, sijui mtakuwa mnanielewa, kuna wimbo mzuri au nyimbo nzuri, lakini pia kuna hit song. Kuna ngoma ambazo waga zinakuwa hit. Wote wawili wana bahati ya kutoa hit song. Kuna watu wanaimba ngoma nzuri, lakini hao wote wawili wakiachia mashine lazima zinakuwa hits. Hiyo ndio bahati ya kutoa hit song. So Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wana hiyo bahati ya kutoa hit song. Kitu kingine namba 9 ambacho wote wawili wanacho in common ni kwamba wote wawili wanajua kujieleza na kucheza na public. Wote wawili kwenye media wakiwa wanafanya interview wanajua kujieleza vizuri na kucheza na public, kuaminisha umma kwamba A ni C wakati A sio C. Hawa wasanii wote wawili wanaweza hicho kitu, kuaminisha umma A ni C wakati A sio C. Sijui mtakuwa mmenielewa, mwenye macho na mwenye masikio ambaye usikiliza. Kitu namba 10 ambacho wote wawili wanacho ni kwamba they share a love for tattoos na ni wapenzi wa gym. Wote wawili wanapenda sana tattoos, lakini pia ni wapenzi wa gym. So hivi ni vitu ambavyo Diamond Platnumz na Harmonize wanavyo in common au vinafanana katika wote wawili. Harmonize anacho, lakini pia Diamond Platnumz anacho. Jina langu naitwa Middlesimba, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Bye bye, till the next time.